Leo hii tunaanzia kwa Basma. Basma anaamka asubuhi na mapema sana, kisha anajichomoa pale alipokuwa amelala katikati ya watu wote. Kisha anaenda jikoni na kuanza kuwapikia familia yake ili ilikuwa amelala pale. Sasa katika kufikia pale kabatini akadondoka ule mtoto. Puu na kuanza kupiga kelele. Kisha Mariam na mdogo wake akakimbia jikoni. Kufika pale, Basma, Basma, nini nini? Akamwambia imekuwaje? Kisha mtoto akamwambia nilikuwa nataka napikia chakula cha asubuhi. Yule mtoto kila kikunjia hivi mkono ulikuwa unamuuma vibaya. Kisha Mariam akambeba yule mtoto na kumwasha hospitali. Sasa mdogo wake na Mariam alipata kumletea ujumbe dada yao kwamba mtoto huyu Basma anatafutwa. Ule mama alivyosoma kule alizidi kuchanganyikiwa, ila ule mtoto ndo alizidi kuwachanganya kwa sababu mkono ulikuwa unamuuma sana. Wale wote waliishiwa hapa, wajui wafanyaje. Sasa kwa upande wa pili, huyu Bi Fatuma anatoa taarifa na rafiki yake kwamba Basma anatafutwa. Kisha yule mama akabidi asome zile taarifa mwenyewe kwa ushahidi. Ile kusoma soma bana, kumbe hapo alipokuwa anaishi Bi Fatuma kulikuwepo na bibia Siama. Alifika akamwambia, sikiliza, mimi acha niondoke, hizi taarifa ndo zimenifanya nije nikupe taarifa hizi nzito sana. Kisha yule mwamba akaondoka. Sasa yule bibi Siama akafika akamwambia, haya ni taarifa gani? Kisha yule mama akamwambia, sikiliza, ni taarifa za kutafutwa kwa bwana kwa mtoto wako Basma. Unakuwaje? Ile ukaongea ile mwisho wa siku yule mama Siama akamwambia, sikiliza, nakuomba Bi Fatuma unisaidie kiasi kadhaa, kisha nikishapata kazi nitaweza kukurudishia hizo pesa zako, tafadhali nakuomba unisaidie sana. Kisha yule mama akamkabidhi kiasi kadhaa Bibi Siama na kuondoka zake. Sasa kwa upande wa pili, Bibi Fatima akampigia Mariam na kumjulisha kwamba huyo mtoto anatafutwa, ila Bibi Fatima alipewa taarifa kwamba tumepata majanga huku, huyu Bibi Basma amepata kuumia mkono. Sasa akamwambia nakuja huko huko. Yule Lama alibaki na Basma huku akizidi kubebeza, ila ghafla simu ya mama yao ilipigwa. Akamwambia haya mamake sana Lama akaanza kumfunga, sikiliza, na kuomba ufike nyumbani. Sitaki tena ukae hapo kwa huyo Mariam, asije akatuletea balaa. Na kuomba urudi nyumbani. Ila Mariam akamwambia, dogo zangu, nyinyi nendeni tu nyumbani, msije mkajitafutia balaa lingine na mama. Kisha yule mtoto na ule Mariam akabaki pale wakibembelezana, pole pole mkono utakasa. Sasa kwa upande wa pili bana, bibie huyu Siam alienda kumtembelea mume wake Obedi Masharubu kule hospitali, huku akijibembeleza, Obedi, wewe ni umekuwa mtu wa muhimu sana, umekuwa rafiki yangu, umekuwa yani maneno tukajimaliza. Sasa tukirudi kule kwa Bibi Basma, alipata kufanyiwa matibabu na huyu Bibi Fatima, huku akimwambia haya, ukitaka sawa, chukua hii scarf jifunge kwenye mkono ili uweze kukaa. Ila bibi yule akamwambia usijali, huu mkono mwanangu utakuwa sawa, ila nami naahidi utakuwa vizuri mwanangu, si ndivyo? Niambia nakushukuru sana bibi. Kisha wawili wale wakamaliza pale na kuelekea sasa zao jikoni kwenda kuongea zaidi. Sasa kufika pale jikoni, ule bibi Fatima akamwambia sasa sikiliza, huyu mtoto inatupasa tumpeleke hospitalini. Huu mkono unapaswa kutazamwa na daktari ili daktari amue zaidi, aidha umevunjika ama upo sawa.